Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
I miss you, nakukumbuka ye, Aramisi kukumbuka ye, I miss you, nakukumbuka ye, ero yangu mama mbigiri mbigi nikikwaza mbigiri mbigi nikisinzia ayoyo o nikilala inamainuka wo nikisinzia ayoyo.
Sasa mimi kuna kitu chengine ambacho nataka nipige na wewe story ambacho kama tufungie hivi. Kuna kitu ambacho kinasemekana sasa hivi kama Harmonize anaenda kuchukua nafasi ya Diamond Platnumz. Ukiwa kama shabiki ambaye unamuelewa zaidi Diamond Platnumz, lakini ukiwa kama Pacha Mondi, hii unaizungumziaje kwa mtu ambaye unamshabikia kufananishwa na Harmonize?
Diamond Platnumz ni mkubwa, anajua vile vile alimchukua Harmonize akakuingiza kwenye lebo ya WCB, akaanza kuimba naye. Pia vile vile Harmonize anajua, maana angekuwa ajui huwezi kwenda sehemu, unafika sehemu eti unasikia wanamuongelea mtu msanii fulani, jeshi yupo, si aungemuongelea watu, lakini kama unasikia wanamuongelea mtu na mpaka rais kamkubali, kaenda naye sehemu ya kuzunguka mambo ya kampeni, anamkubali. Wote wanajua mziki, lakini kuna baadhi ya vitu tu wanazidiana. So unajua mwanangu, hata mganga ukiwa na mwanafunzi wako unafundisha uganga, lazima uwe na pigo mbili za kumpigia. Hata akifanya kitu gani ile ukipiga hilo pigo lazima atulie. Hivyo hilo lipo.
Na hichi kusababisha watu wanaofanisha Harmonize na Diamond Platnumz, wengine wakisema kwamba Harmonize sasa hivi ndio king wa mziki wa Bongo Flava na yani yuko namba 1. Wewe unahisi kuna ukweli wowote hapa?
Ukweli upo, sababu unajua kuna watu wanamkubali kivyake na Mondi naye kuna watu wanamkubali kivyake. Wote wanafanya mziki sasa hivi wanakuwa wapinzani. Wapo watatu, kuna Harmonize, Diamond na nani Alikiba. Wote wanafanya mziki, wote wanapinzani, ana huyu akifanya hichi na huyu anataka afanye hichi ili amzidi huyu, yani hivyo. Vyote vipo, wote wanajua, lakini mwenyewe tu ambao anajua anapiga pigo kuzidi wenzie, wewe mwenyewe unamjua bana. Hivyo yani.
Juzi kwenye show moja ambayo ilifanyika pale Mkapa Stadium, ilionekana Harmonize alikuwa jukwaani, lakini vile ilivyokuwa akiperform akatoa hela akawarushia mashabiki. Baadaye baada ya show kuisha, waandishi wa habari walimkamata Diamond Platnumz. Diamond alionekana kuzungumzia kuhusu wasanii ambao wanagawa pesa kwa mashabiki, kurushia pesa mashabiki, kama ni wasanii ambao wanatumia nguvu sana kukubalika hivi. Kuhusu kauli ile ambayo ametoa Diamond na kile kitendo cha kurusha pesa kwa Harmonize, wewe unaweza ukaviongelea vipi?
Unajua mwanangu, ukishapenda watu sio mbaya, hela unaweza kuwarushia tu. Unawarushia, lakini kuwarushia hela watu wanaweza kugombana labda hivyo, wanafanyana vitu vibaya hivyo, lakini sio mbaya, ni watu ambao anawapenda na wenyewe wanamkubali, anawarushia hela sio mbaya hivyo. Na Mondi hawarushii, lakini wanamfuata, hicho kitu kipo tu hivyo yani.
Kwa hiyo unahisi pale Diamond alikuwa yuko sahihi kusema vile kwamba wasanii wanatumia nguvu kuwapa mashabiki hela ili mradi wawaelewe zaidi?
Ndio.
Kwa hiyo kitu gani ambacho unaweza ukamshauri sasa hivi Diamond na Harmonize katika industry yao ili mradi mambo yaweze kuwa sawa?
Waache majungu tu, nitashauri waache majungu, sababu wote walikuwa sehemu moja, anafanya kitu kimoja. Kama huyu ameamua kutoka afanye lebo yake ya Konde Boy na huyu WCB, wafanye kazi tu, huyu apige kazi kivyake na huyu kivyake, waache majungu na wasisikize maneno ya watu. Watu ndio wanaongea vitu vibaya, mara eti sijui Harmonize kafanya hivi, mara Mondi kafanya hivi. Hapana, wote ni wanadamu wapambanaji, wapambane. Afu hii ni nchi yetu moja ya Tanzania, wote wa Tanzania. Tusiwe na majungu ati huyu afanya kile kibaya, hapana. Wote tupendane, tushike pamoja. Hata rais alisema wote tuwe kitu kimoja hivyo.
Utokaji wa Harmonize WCB, wewe kwa upande wako ulichukuliaje?
Nisikia vibaya maana Harmonize kwanza nilikuwa namkubali, hata sasa hivi waga namkubali tu, sababu ni mtu ambaye anajua na yeye akiwa anapiga kitu watu walikuwa nakubali mpaka Tanzania anatikisika. Naona Harmonize alikuwa ni namba 2 wakati alikuwa na Na Diamond Platnumz. Kisha yeye alikuwa ni Harmonize akitoa kitu kweli. Sasa hivi ndio hivyo. Waisha chana sio mbaya, nijisikia vibaya wakati alitoka, nijisikia vibaya.
Kama unaweka wasanii watatu Alikiba, Harmonize na Diamond Platnumz, waambiwe pale Pacha Mondi uchague king wa mziki wa Bongo Flava ni yupi? Wewe utamchagua nani hapa?
Hilo swali mwanangu, kweli wote wapo, lakini si nitasemaje yani. Mchagua yule eti sababu tunafanana naye, eti watu wananifananisha na Mondi. Hapana, mimi naongea tu ukweli wenyewe ambao upo, ukweli ukweli. Ukweli Mondi anajua.
Kwa hiyo ungemchagua Mondi.
Ndio.
Sio kama unampendelea kwa sababu unafananishwa naye.
Hapana, sababu Mondi mimi nilikuwa namkubali toka zamani, nilikuwa napenda nyimbo zake. Toka yani bado mdogo tu, sijakuwa hata na akili sana eti ya kufikiria hichi kibaa kizuri. Nilikuwa namkubali Mondi hivyo.
We king wa mafundo unamfahamu king wa mafundo?
Namsikia, simfahamu.
Mediocre.
Wote nawasikia tu.
Wewe uliwasikia kwa nani?
Nasikia sikia tu mitandaoni hivyo. Sikia.
Kwa hiyo hujasikia hiyo kauli kwa mtu yoyote?
Sijasikia hapa.
Nyimbo ya Alikiba Mediocre unaijua?
Midioka naijua, si alirusha sasa hivi tu hapa.
Lakini Mediocre mwenyewe haumfahamu ni yupi?
Simjui Midioka.
Inawezekana yupo msanii mkubwa sana muziki wa Bongo Flava ndo huyo ndo anaitwa King wa Mafundo aka Mediocre.
Labda sababu ndio umeniambia hapa leo, ilikuwa sijui.
Wewe utakuwa unamfahamu na tuficha tu hapo.
Hamna bana, simjui yani, sijui.
Sio Harmorapa.
Hayo maneno tu bana. Hayo maneno tu.
Lakini Harmorapa si.
Harmorapa sio.
Basi utakuwa unamjua. Kwa hiyo yani umesema sio, utakuwa unamjua.
Hapana mwanangu, unajua kuna vitu vingine wewe unaweza kufikiria eti mimi navijua kumbe sivijui, au vingine wewe unavijua, mimi najua unavijua kumbe huvijui. Hicho sijui. Sijui.
Sasa kwa mwendo huu ambao unakwenda sasa hivi kwa mziki wa Bongo Flava, mara vurugu nyingi sana ambazo zinasemekana huko, fitina nyingi sana. Wewe unapata wakati gani hasa hasa kuzingatia mziki wa Bongo Flava kwa maneno ambayo yanaendelea?
Maneno ndio maana nimesema haya majungu tu. Kila mtu aache mambo ya kuongea, sio eti huyu kafanya vile kaenda kule, hapana. Kila mtu apambane kadri ya uwezo wake, apambane kwa kazi yake ambayo anaijua yeye, apate hela, maisha yaende hivyo.
Nadhani tumepiga story nyingi sana bro. Mimi ningependa kufahamu watu kwanza wakutafute vipi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mahali ambapo unapatikana kwa wakati wote.
Kwa wakati wote mimi nipo napatikana Sinza, maana Sinza ndo sehemu ambapo nafanyia kazi. Hapo ukifika Sinza Mapambano opposite na sheli ya GBP, hapo utanipata. Kwenye Instagram utanitafuta Pacha Mondi TZ, utanipata hivyo yani.
Ilikuwa ni exclusive interview na Pacha Mondi TZ, bro ambaye ameingia kwenye headline sana ya kuzungumziwa kutokana na muonekano yake vile ambavyo anafananishwa sana na Diamond Platnumz. Tumezungumza naye vitu vingi sana. Kitu kikubwa ni kwamba unaweza ukapita pale kwenye Insta yake ukajionea vitu vingi sana. Search Pacha Mondi TZ utakutana na vitu vingi zaidi, clip zake, utajifunza mambo mengi sana, kazi zake vile ambavyo anazifanya. Lakini kuna vitu vingi zaidi utakutana navyo pale kwenye Instagram yake, search Pacha Mondi TZ. Lakini full exclusive hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Bwana, kitu cha muhimu ni kwamba endelea kukaa na sisi anytime, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele upate update zetu kwa wakati zaidi. Kwenye Instagram tucheki kama Top Level TZ, Facebook hivi hivyo Top Level TZ. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni mnyama mkali Ngovi TZ. Mimi ningeomba Pacha Mondi umalizie kwa kuimba ngoma yoyote hivi ya Diamond Platnumz.
Mimi naimba kanyaga yani. Asi kanyaga kana pigo za unafiki, kanyaga kama mbea so rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya snitch, akulisha kuvishwa ni vipi? Kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga klabu pomba ubandia, kanyaga siku hizi visho vya bandia, ukivipa eti madai vinavimbia, kanyaga uzushi, kanyaga mashefi, kanyaga nuksi, kanyaga kudadade, kanyaga mawifi, kanyaga paka maex.
Mikosi oya kanyaga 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 kanyaga, kama unalicheza zangu wale wakuda wadako kidakudako wajua hizi namba chafu.
Eh bwana, tisha sana.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.